Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wazee wanaoishi kwenye kambi ya kulelea wazee wasiojiweza iliyopo Mwanzange jijini Tanga wameeleza umuhimu wa matibabu kwenye kituo chao, wakiomba jambo hilo kutazamwa kwa mapana yake ili kunusuru afya zao. Wazee hao wanahitaji mahitaji mbalimbali ya kibinadamu kama vile chakula na matibabu kutoka kwa jamii ambayo yatanusuru afya zao.
Tatizo kubwa limetukabili hapa tena muda, na ni tatizo kubwa kushinda vyote hivi. Tunaumwa sasa, tuna tatizo kuanzia mwezi wa 8 mwaka jana mpaka serikali hao viongozi wanasema hawajapewa hela ya kununua dawa. Sasa tunaumwa kila mmoja anaumwa hapa.
Mimi shida yangu ilikuwa ni macho yaliyonileta hapa, yalitengenezwa mwaka wakati huo hata Nyerere bado hajafanya nini, hajakufa, ndio yakatengenezwa yakawa yanaona vizuri. Sasa ni siku nyingi sasa ndio yana, lakini kulikuwa kukiwa na miwani ambayo napelekwa nabadilishwa hivyo hivyo. Sasa ndio yamekuwa, sasa ndio hivyo tena.
Kutokana na malalamiko kutoka kwa wazee hao, Emmanuel Joseph, afisa mfawidhi wa kituo cha kulelea wazee cha Mwanzange, anasema hakuna mzee ambaye amekosa dawa na matibabu, huwa wanapelekwa hospitali ya rufaa ya Bombo na matibabu wanapata bure.
Hakuna mzee ambaye amekosa dawa. Na matibabu huwa tunawapeleka Bombo na hii zahanati hapa Duga. Matibabu wanapata bure kabisa. Zile dawa ambazo wanaandikiwa na madaktari ambazo unakuta hospitali hazipo au zahanati hamna hiyo dawa, ndio huwa tuna wadau wetu huwa tunawatumia. Japo ni kwa kuchelewa kidogo, lakini wanapata.
Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara jijini Mwanza wameendelea kukaidi agizo la kuuza sukari kwa bei elekezi iliyotolewa na serikali ya kuuza shilingi 2800 hadi shilingi 3000 kwa bei ya rejareja na kuendelea kuuza bidhaa hiyo kwa bei ya shilingi 3800 hadi ya shilingi 4000. Kamera ya EATV Kurasa imepita kwenye maeneo mbalimbali jijini Mwanza na kujionea hali halisi ya upatikanaji wa sukari.
Kilo tulikuwa tunauza 4,000, sasa hivi tunauza 3,300. Kwa hiyo sukari mwanzo ilikuwa imepanda, ila sasa hivi kuna unafuu kidogo, imeshuka.
Hali ilikuwa ni mbaya, lakini kwa sasa hivi kuna unafuu kidogo, sukari imeshuka kiasi fulani. Kilo ya sukari tuna 3800. Wakati kipindi hicho ilifika mpaka 5000.
Kwa upande wa bei ya sukari kwa kweli inatishia amani. Yaani mamalishe tunawaza, yani tunashindwa hadi tufanyeje? Yaani tunawaza hata tuache kupika chai, tuwe tunapika vikapu, lakini haviwezekani.
Chai sasa hivi 500. Kwa nanunua 100, 200, bei imepanda sana. Kwa hiyo inatubana katika bajeti.
Mkuu wa wilaya ya Nyamagana ametoa siku 3 kwa wafanyabiashara hao kubandika stika kwenye maduka yao kuonyesha bei elekezi ya sukari na kwamba watakaokiuka watachukuliwa hatua.
Na tumekubaliana na wafanyabiashara wa bei ya sukari, endapo mfanyabiashara yoyote atakwenda kinyume na matakwa ya sheria, atakwenda kinyume na maelekezo ya waziri mwenye dhamana, maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuwapunguzia mzigo wananchi wanaonunua bei ya sukari kwa bei ya juu. Kusema ukweli, tumeshazungumza, wasije wakatafuta shari. Tumekubaliana tutachukua hatua kali, na nimesema kuanzia sasa, wala sitawaambia ni lini wala saa ngapi. Mimi na kamati yangu tutapita kufanya msako kwa msako na kuhakikisha tunachukua hatua kwa mujibu wa sheria ya bodi ya sukari iliyowekwa namba 251 kifungu cha 6.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya wananchi wanaotumia barabara ya Shabridini inayounganisha kata ya Bakoba na Bilele, manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, wameiomba serikali kuitengeneza haraka barabara hiyo pamoja na daraja kutokana na kuhatarisha usalama wa watoto wao hasa kwenye msimu wa mvua.
Barabara yetu kwa kweli inatusumbua na ni siku nyingi, na hii barabara itakapotengenezwa kwa kweli itatufanyia tu, ina kiunganisho kikubwa sana baina ya Biekera Center pamoja na Shabridini, na maji yanapojaa tunapata adha kubwa sana, kwa sababu inabidi tuhamie kwa majirani. Kwa sasa mimi nilichokuwa nakiomba hii barabara itengenezwe haraka ili tuweze kutoka kwenye madimbu ya maji. Alafu na maji yanapokuwa mengi yanaleta mizoga, mbwa nini, takataka zinakuwa nyingi, tunapata maradhi na nini.
Mvua ikinyesha watoto wanakuta daraja limejaa. Kwa Hiyo tuna uhakika muda wote ule tukapata hata majanga, mtoto wetu anaweza akafariki kwa ajili ya haya maji. Hata kitu kingine, hata na sisi wenyewe tunavuka tukitumia hii njia, tunapita tunaenda sokoni, tunaenda wapi kuemea. Kwa hiyo tunakuta saa nyingine daraja limeziba, limejaa maji. Kwa hiyo inalazimika tuzunguke twende kupita sehemu nyingine.
Diwani wa kata ya Bakoba Shabani Rashidi amesema kuwa upo mpango mkakati wa ujenzi wa barabara hiyo ambao fedha zinategemewa kutoka mradi wa TACTIS.
Tunajengewa daraja na barabara, tunajengewa njia moja kuliko kosa mradi. Ndugu zangu wana Bakoba, tupokee mradi jinsi ulivyo, kwa sababu ndugu zetu wale wanahitaji fidia na halmashauri haina fedha. Na sasa hivi tukisema tuanze kuchangishana fedha tuwalipe wale, kwa kweli tunaweza tukachelewa tukakosa mradi.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.